Welcome back. Thank you so much for joining us in TV47 Prime. And I'm joined by young men here who are doing more than what is expected of their age. They're Gen Zs who are living the life of the fathers. And we're celebrating to them because it's Happy Father's Day. Happy Father's Day, gentlemen.
Ah, thank you.
Thank you so much for joining us.
It's a pleasure.
Yes, we appreciate you. And you can wish each other Happy Father's Day kwanza.
Mzee, najituma bro.
Happy Father's Day. Mbaya hata
Inafaa.
Nyinyi munajulikana sana kwa TikTok.
Yeah.
Hata majina zenyu zingine hamutumii the original names.
Yeah.
Munatambulika kama families what?
Marvin's family.
Marvin's family, karibu sana.
Thank you.
And our gentleman here right on my left,
The Masila's family.
the Masila's family.
Yeah.
But now we want to know the real you. Wachana na families. Marvin's family, Masila's family, we want to know the real person. And before we get to the real person, because it's Happy Father's Day, have you wished your dad's Happy Father's Day?
Yeah. Ndio hata nimempigia simu tukaongea.
Naona Marvin amenicheki cheki zile za bro, unasema?
Personally, I have not.
You have not.
Yeah.
Tell us about the fathers that you were raised with. Let's start it from there. Before we talk about the fathers that you are, let's talk about the fathers that you are raised with, or the fathers that you were raised around, or the father figures that you ended up, you were raised around.
My father is actually called Masila. The name nilichukua because he's a hero. To me, he's a hero. He took us from siwezi hata sema. So that's why I love the name Masila, because my name ni Mutinda, but I just want my family to be called Masila because my dad is a great guy. So I will always try to honor him, and ndio maana hata familia yangu naiweka tu kulingana na venye yeye alijaribu. Yeah.
Personally, si unasikia hata nimekwambia sijampigia. It was like a rough childhood to me. Unaona? Like my mom and my dad, I don't know what happened, they part ways, and then my mom had to remarry. And then the father that I had, my mother's husband, was like toxic to, like, I cannot even say.
Yeah.
Siwezi sema mimi, like mi sijakuwa na father figure. That's why I'm trying not to be like my fathers. I have had two fathers. None of them have wished happy Father's Day. Hakuna hata mmoja. Ni kwa sababu ya, I don't know, trauma, ile ya childhood upbringing. Unapata mzae hayuko around. Uko shule hata watu wakisema babangu alifanya nini, babangu alinifanyia nini, wewe huwezi sema babako alikufanyia nini kwa sababu hakuna. Unaona? Hata kama iko, wewe huwezi ona. Hata kama alikuwa anatumia madhe do na wewe hujui, hiyo sio issue yako. Father anafaa kuwa hapo leo leo saa tu tuende. Unaona, tuende hata Hurupa kama wapi. Hivyo ndo venye mimi nataka kuraise familia yangu nikiwa hapo. Unaona? Ikifika ni siku ya maholiday nini nini, tunaenda na mzae. Ikwage mtoto wangu akiulizwa anything, mzae lazima ataje mzae. Mimi hata sahii hata namba ya mzae wangu hata sijui nilisahau. Si ati niko na machungu ama maubaya, ni kusahau tu.
Kitu tunaona very clearly is that tuko na mtu mmoja mwenye ako na blueprint yenye you grew up with a father that gave you a direction on what a father is like. And then tuko na mwenzetu Marvin mwenye ame grow up akitafuta yule father angependa ku grow up naye, si ndio?
Yeah.
Just describe to me yule father ungependa ku grow up naye ni vipi, na wewe unafanya nini sahihi kuhakikisha uko better than wale ambao walikuwa father figures or fathers to you when you're growing up.
Mi nataka nikuwe father mwenye niko hapo. Kukuwa hapo it is very important. Hata kama unaona unapata watoto huko nje unasema mi natumanga pesa, mi naangalia watoto wangu. Kukuwa hapo it makes such a big difference. Unacheki? Kukuwa hapo inamaanisha kuna vitu zenye utafanya juu mzae ako hapo. Unaona? Our moms are wako a little bit lenient. Unacheki? Moms wako a little bit lenient. Kama mi ni kijana, nimegrow huko ghetto. Nimegrow na madhangu peke yake. Nimegrow nikiwa gangster. Unaona? Ingekuwa na mzae hata hizo vitu hata singejaribu. Singejaribu.
Kuingia kwa nyumba before 6. Lakini madhe atakuwa zile za ai, umetoka kucheza, awe cheza hata hadi saa 3. Unacheza hadi saa 3 ukifanya nini? Probably uchezi. Na mzae anajua hivyo, unaona? Mzae kuna venye ako hardcore. Mzae yeye ndo ana keep the family straight. As much as our mothers wako very important, hata mzae ako equally important. Mi nataka nikuwe mzae, niko hapo present to my kids. Nikuwe tu hapo at least hata kama atasema nini nini, at least I was there, nilifanya hivi, tukafanya hivi, tukaenda wapi.
Masila, naona uko hapa tu una agree, unasema yes.
Yeah.
Ebu, maybe do you remember, is there a memory between you and your father that you feel is plays in your mind even now as a father? Ama kuna ka phrase babako alikuwa anatumianga yenye wewe unatumianga na watoi wako sahi unakumbuka?
Nika mtoi mmoja.
Katoi moja.
Yeah, but there is this phrase babangu anapenda kusema sana. Mali ya ndia idhela. It's a Kamba phrase. Like mali ya mjinga ishangi. Like you people mtakuja mtanidanganya hii, like sasa alikuwa anatuambia sisi watoto hiyo time. Mnanidanganya sijui mnaenda trip. Ni sawa, mali ya ndia idhela. Hivyo tu alikuwa anasema. So it's a good phrase, like anamaanisha tu yani the more anapeana the more inarudi, but as long as anapeana the family, hata mumdanganyaje nyinyi watoto wake ati sijui mnaenda wapi na muendi mahali, as long as yeye amepeana iende kwa mtoto wake, he was just happy. That's something I learned from him.
Sasa utakuwa unaambia mtoto wako hivyo?
Nishaanza kumwambia
Ushaanza kumwambia hata sahi na ni kadogo.
Malia,
When did you become fathers? At what age did you become fathers?
I became a father at 24. Ilikuwa my daughter was born at date 2 December last month, last year I mean, December 2025. Yeah. Nikiwa 24 years old.
I became a father at 21 years. At 21 years, I had my first daughter, and right now my wife is expecting a second child. I don't know ni msichana ama kijana, but yeye anajua ni kupeleka mbio mbio. Huu ni wa pili. Right now niko na 23 years.
Wewe umesema mapema ndio best.
Ai, by the time nafika 30, hiyo miaka yote tunahesabu kila mwaka na mtoto 1 2 3 10. 10 strong.
I hope anasikiza penye yako.
Yeah, 10 strong, anajua, namwambianga kila siku.
Hiyo ulitoa wapi hiyo ambition, aspirations za kuwa na watoto wengi alafu tena mapema sana? Was it intentional ama ilianza kibahati mbaya alafu sasa mka formalize vitu?
Ah, si intentional, si intentional. Mi nakwambia hata nilikuwa nimetense mbaya. Iki happen siku ya kwanza mi nilikuwa student. Nilikuwa student hata naishi comrade, naishi na maboys. So hapo sasa unajua imesha happen pia msichana pia nakwambia haezi kaa kwao sasa pia unaona si bado si watu young, una get. Hata akikwambia baba yake hataki, unaona. Sasa we lazima uchangamke ujue vile utamtoa hapo. Sasa unakaa na maboys, nakwambia unaenda hata unafanya kila kitu. Lakini hiyo jipa. Hiyo jipa ukienda tu hapo nje tu utafute huwezi kosa. Inajipanga ujuange hata vile ilijipa, kahama leta yeye hapa. Sasa hapo unajua vile atakula nini nini before azae. Kenda nikaambia pia madhe pia yeye unajua pia ni mtu mkali. Yeye anaona nikaa sasa umeleta shida, umeongeza tena shida. Tuko na shida, wewe umeongeza shida. Unaona? Lakini sasa madhe unamwambia na zile za mimi nitajipanga tu. Unamwonyesha bado si tunamletea mzigo.
Kwako, how was it, Masila, for you? Was it planned? Did it just happen? And then now you decided to man up and take responsibility and continue taking care of the family?
It just happened. It just happened. But mi naamini the best things in life are not planned for. Like aliniambia tu one day, Talia Cherop, so she's the love of my life. Kaniambia, Joshu, nikaa tuko na mtu yeye anakam. Sa from there sa, thinking yako kama mwanaume inabadilika. So I think it was the best thing I've ever, ingekuwa singepata mtoto ama singeambiwa, maybe I could not have done the things I've done, the choices I've made, ninge make maybe different choices na singekuwa hapa na nyinyi saizi tukihave this conversation.
Kwa nini hamkuwa mna believe in true love waits jamani? Mngojee paka mfunge ndoa alafu ndio mpate watoto.
Ni pressure, ni pesa pia. Ukishaambiwa mwanaume bila pesa nini nini nini, oh huwezi fanya kitu. Unajua pia society ina break watu na vitu zenye zina happen.
Ukishaambiwa hivyo, wewe utangoja utafute pesa hadi siku utapata, ndo tena utafute mwanamke, upate familia. Unaanza tu venye imekaa, hauwezi kufa njaa. Like huwezi, hata ukienda kukufa njaa enda kwa jirani yako. Hauwezi kufa njaa. Hiyo jipa kwanza ikishakuja ndio uko na you have something to lose. At least you have something to lose. Na utaenda huko nje knowing what you are fighting for. Utafight na utakosa.
Munafanyaga kazi gani? Nimewaona sana TikTok. So nyinyi ni content creators.
Yeah.
Sasa munatumia your life experiences as part of content. Yeah? So how do you differentiate between real time fatherhood and fatherhood for the content? Kuna tofauti hapo kwanza.
Kuna tofauti.
Yeah. Na tofauti. Sa okay, mostly when I'm with my mama, our content ikikuja, we just do it that time. But some content sasa it's based on what has just happened. Juu mnaweza kuwa tumekaa hivi and then Malia does something funny. Sasa tunasema, ah, si we make content around that ndio pia si tukumbuke hiyo moment. So like it's a combination of both real fatherhood and also just content. Personally, kwa side yetu.
Mnajipatanga mkimwambia rudia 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 so that mumshoot hiyo kitu alikuwa amefanya.
Ah, aja yeye aongei, sasa tunambeba tu. Yeah, sometimes.
How has been your experience?
It has been real life experiences. Most of the time ni vitu real. Hata kama mtu ataona ni content, most of the time ni real. Unaona? She's holding the camera, wewe hujui. Wewe unafanya zile mambo zako zenye umezoea kufanya kwa nyumba kama baba ya nyumba. Na unapata many people relate to it. Mtu anaona ai, hata pia mi kwangu hivi ndio kuna kuanga. Ai tunazozananga hivi na mama ya kwangu pia mimi, unaona? So watu wakirelate na wewe, wana feel a little bit safer. Wanaona kumbe hatuteseki peke yetu. Una get like, unajua ni very hard, ni hard. Kwanza kama ujipate uko hiyo situation na huna kazi. Unaona? Mi ilinipata hivyo, sikuwa na kazi. Lakini ilibidi nimetafuta tu kitu nitafanya. Ilibidi nitatafuta kitu nitafanya na hao watu wa TikTok wakakuwa kazi. Because they are the ones who came first.
How do you gauge your experiences ukiangalia that mmekuwa fathers mkikuwa very, very young? What are some of the unique challenges that you feel ni zetu sisi because tuko kwa hii age group? Because you're also growing at the same time. Yeah? So what are those specific challenges that you feel are only for you people in your age group being fathers this early?
People don't take you seriously. Uko nje. Like unaenda you are applying for a job, mtu anataka kukulipa 15,000 a month. Like you umeenda na degree yako, your skills, everything. But someone looks at you anasema, ah, huyu hana familia ya kuprovide. Acha tumchape vile tunachapanga anyone else. So I think that's the major challenge. Like we have, sawa tuna sura za wazee, but tuko na majukumu za wazee manze. Tupe hizo kazi.
Manze.
Yeah.
And you, Mavo?
Challenges zenye mi sana sana napitianga nikiwa zenye zinaona ni yangu tu juu ya situation yenye niko ni kama ku hang out na maboys. Unaona yenyewe sisi bana, rika zangu wako base, wanafanya vitu fun fun. Ai, Friday wanaenda sijui wapi. Ai, Friday we mama ameshakwambia sijui, unaona. Like you have to be there for your family and then I have to be there for the boys. Sijui kama unanipata. I have to balance those two.
Nakupata.
I have to balance those two.
Na unazibalance aje sasa?
As much as I have my niko pande zote. Lazima nikae na maboys na lazima nikuje huku bado kwa mama. Juu sasa nitazeeka cha lazima.
Si umejizesha mwenyewe.
Ai. Zile zenye unaweza control na control. Hii yenye imenipata hii sasa imeshafanyika. Sasa hizi zingine sasa hapo na control tu na mama mtoto sasa ni anajuanga hadi anajuanga Friday niko na boys, anajua. Sasa ilibidi sasa una juggle tu sasa, unajua vile unapanga time yako. So maboys niko nao Friday peke yake.
Wow, watu wamejipanga hapa. Pia wamejipanga namna hiyo?
Mbaya.
Me, the only people I need ni my wife na kid. Wengine kama si business, I don't have the hiyo pressure ya kutaka kuhang out na my boys. Yeah. Me, it's my wife and my kid. Those are my best friends saizi.
Haya, Let's get back to your content, because you use your lifestyle to create content, and that's where you feed from as well, right? You've said that there's no much difference between the person you are in front of cameras when you're recording and the person that you are in real life. But have you thought about this child who you've put on camera and you've put on public and the responsibility that comes with? How do you safeguard your child and you're putting them on air? And they are on social media, people get to see them, they interact with them, and some people actually know where you people stay.
Yeah.
What measures have you put to safeguard your family?
Like personally, most of the time my content is between me and my wife. Ukipata mtoto ni maybe amekuja tu katikati, and our fans wanajua mtoto wetu because they know our whole family. So hiyo vile unasema my kid, how I safeguard him or her, I have two right now. We sell on TikTok, we sell clothes on TikTok, and kuna watu wanasemaga wanataka kuja kupima kwa nyumba nini nini because they know where we stay. So we don't do that. Hakuna mtu anakujanga kwetu kwa nyumba. Unaona? Most of the people know where we stay. But sasa tutafanya aje? Ni kazi. Itabidi sasa tunaweka tu cage hapo kwa mlango yetu. Hakuna mtu mwenye anaingia. Ni sisi tu tuna operate. Hiyo tu.
What about you, Joshua?
Personally, sa sisi, just like them, mostly content yetu is just me na the wife sasa. And also mtoto wangu Malia, hatujamuonyesha sura social media. No one knows how she looks like. She's just 6 months, anaingia 7 months next month, date 2. Yeah, so now in terms of location, we never disclose where we stay. We just do content, funny content, relatable content, zote.
All right.
Yeah.
Musiende mbali. Tunarudi to this conversation right about now, but let's carry on with the bulletin.
Okay.
In a city that rarely slows down, Nairobi